Nilikupa listi ya ngoma 12 za Harmonize ambazo zimepata watazamaji wengi zaidi kupitia YouTube yake. Sasa leo mezani nipo na Rayvanny, nitakupa pia ngoma zake 12 ambazo zimepata watazamaji wengi zaidi kupitia akaunti yake ya YouTube. Kwa hiyo nitakutajia ya 12 mpaka ngoma ya kwanza. Sasa ukiangalia kwenye listi ya Rayvanny utagundua kwamba combination ya Zuchu na Rayvanny imekuwa ina nguvu sana, lakini pia hata matokeo yake yamekuwa ni makubwa sana ukilinganisha na ngoma zake zote ambazo pengine ameimba na watu wengine kwenye kolabo. Nitakuelewesha huko mbeleni uweze kuelewa kwa nini pengine nimesema kwamba combination ya Rayvanny na Zuchu imekuwa ni kubwa sana, lakini pia hata matokeo yake yamekuwa ni makubwa kwelikweli kwenye ngoma zake. Sasa moja kwa moja nikupe ngoma ambayo imeshika nafasi ya 12 kwa kuwa na watazamaji wengi kwenye YouTube Rayvanny, na ngoma hiyo ni Amaboko. Hii hapa amempa kolabo Diamond, ina miaka miwili tangu alipoiachia na watazamaji milioni 16. Alafu ngoma ambayo imeshika nafasi ya 11 ni ngoma ambayo ameshirikishwa na msanii kutoka Nigeria anaitwa Gucci, na hii inaitwa Jennifer Remix. Unafahamu ni ngoma ambayo Rayvanny alishirikishwa, ipo katika list kwa sababu ilipanda kwenye YouTube ya Rayvanny, na ngoma hii imeshika nafasi ya 11, ina mwaka mmoja tangu alipoiachia na watazamaji milioni 18. Ngoma yake nyingine ambayo ipo nafasi ya 10 ni Mbeleko. Hii ina miaka 5 tangu ilipoachiwa na watazamaji milioni 20. Alafu nafasi ya 9 ipo Naogopa, ina miaka 3 tangu alipoiachia na watazamaji milioni 20 vile vile. Kwa hiyo Mbeleko na Naogopa zimepishana tu watazamaji wachache. Nafasi ya 8 ipo Kijuso. Hii ni ngoma ya Queen Darleen ambayo Rayvanny alishirikishwa hapa, lakini ipo kwenye list kwa sababu imepanda kupitia YouTube ya Rayvanny. Sasa ngoma hii ina miaka 5 tangu ilipotoka na watazamaji milioni 24. Nafasi ya 8 hiyo. Nafasi ya 7 ipo ngoma yake I Love You. Ngoma hii ina miaka 3 tangu alipoiachia na watazamaji milioni 30. Nafasi ya 6 imekamata ngoma yake inaitwa Kwetu. Hii ni kazi ya kwanza Rayvanny kutoka akiwa chini ya Wasafi. Ina miaka 6 tangu alipoitoa na watazamaji milioni 33 kwa miaka 6. Kwa hiyo hii ndio kazi yake ya kwanza, imeshika nafasi ya 6 kwa kuwa na watazamaji wengi kwenye YouTube yake. Alafu nafasi ya 5 ni ngoma ambayo Rayvanny ameshirikishwa na Willy Paul. Ngoma inaitwa Ni miongoni mwa ngoma nzuri ambazo hazichuji, ukisikiliza mpaka leo unapata ile ladha. Ina miaka 3 tangu ilipoachiwa na watazamaji milioni 33. Kwa hiyo Kwetu na hizi zimepishana watazamaji wachache. Ngoma hii ya ipo kwenye list kwa sababu ilipanda pia kupitia YouTube ya Rayvanny. Nafasi ya 4 imekamata ngoma yake inaitwa Teamo. Hii amempa kolabo Messias Maricoa. Ngoma hii ina miaka 2 tangu ilipotoka na watazamaji milioni 45. Ngoma fulani hivi ambayo iliwakamata warembo wengi wa mjini kwa jinsi ambavyo inachezeka kizomba style, naona. Kwa hiyo hii imeshika nafasi ya 4 kwa kuwa na watazamaji hao ndani ya miaka 2. Alafu nafasi ya 3 imekamata ngoma yake inaitwa Mwanza, akimpa kolabo Diamond Platnumz. Na ngoma hii unafahamu kabisa kipindi kile ilivyotoka ilipata bahati mbaya ikafungiwa, na baadaye tena ndo hivyo sasa hivi inapatikana kwenye YouTube yake. Ina miaka 4 tangu ilipotoka na watazamaji milioni 60. Naona ngoma fulani hivi kubwa kwelikweli. Alafu nafasi ya 2 imekamata ngoma yake ya Tetema. Hii pia ina miaka 3 tangu ilipotoka na amempa kolabo Diamond. Tetema na miaka 3 na watazamaji milioni 71 ndani ya kipindi chote cha miaka 3. Miongoni mwa ngoma kubwa sana za Rayvanny, na tuliona ikifanya vizuri sana na mpaka leo tunaona inaendelea kufanya vizuri. Sawa, sasa nafasi ya kwanza imekamata ngoma yake Number 1 akimpa kolabo Zuchu, na hii ina miaka 2 tangu alipoitoa na watazamaji milioni 74 ndani ya muda wote wa miaka 2. Na ngoma hii ni miongoni mwa ngoma pendwa za watu wengi. Utaona pia hata Zuchu akienda katika matamasha lazima ataimba hii ngoma, lakini pia Rayvanny kwenye show zake utaona hawezi kuacha kuimba Number 1. Ni ngoma ambayo kiukweli imeteka watu wengi sana. Sasa mara ya kwanza nilikwambia Combination ya Rayvanny na Zuchu imekuwa kubwa, lakini pia hata matokeo kwenye kazi yamekuwa ni makubwa sana. Kwa mfano, angalia list ya ngoma zake 12 ambazo zina watazamaji wengi, utaona number 1 imeshika nafasi ya kwanza kama inavyoitwa number 1 ikiwa na watazamaji milioni 74, na hii ndiyo ngoma ambayo ina watazamaji wengi zaidi kuliko video zote kwenye YouTube ya Rayvanny. Lakini ngoma yake nyingine ambayo Rayvanny alimpa kolabo Zuchu ni I Miss You. Ngoma hii bwana ina miezi 7 tangu ilipoachiwa na watazamaji milioni 16. Sasa ukiangalia ngoma ambazo Rayvanny ametoa kwa miezi 9 iliyopita, miezi 10, miezi 7, miezi 5, hakuna ngoma ambayo ina watazamaji wengi kuipita I Miss You. I Miss You ina watazamaji milioni 16 ndani ya miezi 7. Lakini ukija kuangalia ngoma zake nyingine ambazo pengine alitoa kwa siku za nyuma, kwa mfano hii hapa ambayo kaimba na Abby Chams ina mwaka mmoja, lakini views wake ni milioni 1. Ukiangalia ngoma zake nyingine ambazo ametoa nyingi sana, hakuna ngoma ambayo pengine imekuja kuipita I Miss You. I Miss You ndio ngoma ambayo inaongoza kwa watazamaji wengi zaidi kwa kipindi hichi ambacho unaona kabisa hapa Rayvanny ameachia hii kazi ikiwa na miezi 7 pekee na watazamaji milioni 16. Sasa hapo utagundua kwamba combination ya Rayvanny na Zuchu kwenye ngoma ya pamoja inakuwa ina nguvu sana kwa hiki ambacho nimekupa. Angalia ngoma zao ambazo wameshirikiana, utaona kabisa zimekuwa kubwa sana kwa upande wa watazamaji, lakini pia ukienda hata mtaani jinsi ambavyo pengine mashabiki wanapokea kazi ambazo pengine Rayvanny atakuwa na Zuchu, watu wengi sana utaona wanapokea kwa ukubwa kwelikweli. Na hapo ndo utagundua kwamba combination ya Rayvanny na Zuchu imekuwa na matokeo makubwa sana. Sasa nafikiri pia kwa mwaka huu kuna haja vile vile kwa Rayvanny na Zuchu kutupa kazi ya pamoja kwa hiki ambacho tunakiona. Wamekuwa na nguvu kubwa sana. Nafikiri kuna watu ambao pengine walidhani ngoma kama Tetema au Mwanza inaweza kuwa nafasi ya kwanza kwa kuwa na watazamaji wengi, lakini imekuwa tofauti. Ngoma ambayo imeshika nafasi ya kwanza ni Number 1 ambayo Rayvanny yupo na Zuchu. Bila shaka mwaka huu hautaisha bila kuipata kolabo ya Zuchu na Rayvanny. Unaona, kwa sababu tunaona imekuwa na impact kubwa sana, watu wanapenda sana kuona wakiwa pamoja katika ngoma ya mapenzi, kwa sababu tushaona matokeo kwenye I Miss You, lakini pia kwenye Number 1 imekuwa na mafanikio makubwa sana, au sio? Labda nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi wa listi niliyokupa ngoma 12 kwenye YouTube Rayvanny ambazo zina watazamaji wengi zaidi, lakini pia combination ya Zuchu na Rayvanny kuwa na matokeo makubwa sana kwenye kazi zao. Una mtazamo gani? Tuambie maoni yako ni yapi. Lakini pia je, collab ya Rayvanny na Zuchu kwa mwaka huu unaitamani kuiona? Tuambie hapo sehemu ya comment. Lakini pia kubwa kabisa, salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donut Esco Donut. Mwamba. Oh yeah. Donut Esco Donut. Mwamba. Oh yeah.